Kampuni ya Mantra Tanzania Limited inayofanya utafiti wa madini ya uranium katika eneo la mto Mkuju wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma wametimiza miaka 5 ya kufanya kazi bila kuwepo kwa majeruhi ya mfanyakazi yeyote tangu mwaka 2010, hatua ambayo imeelezwa kwa makampuni mengine kuiga mfano huo kwa kuimarisha mazingira rafiki na salama kwa wafanyakazi wao. Taarifa ya mwandishi wetu Emmanuel Msigwa kutoka Namtumbo mkoani Ruvuma inafafanua zaidi.
Kwa wafanyakazi hawa wa kampuni ya Mantra Tanzania Limited inayofanya kazi ya utafiti wa madini ya uranium katika wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma, kwao ni faraja kubwa. Wanasherehekea kutimiza masaa milioni 2 tangu mwaka 2010 ya kufanya kazi katika mazingira salama bila kuwepo kwa mfanyakazi yoyote kuumia eneo la kazi.
Kama tunafanya kazi ngumu na za hatari katika mazingira unayoyaona haya ya miporomoko na hatari nyingi zinazotukabili, na tukaendelea kuwa salama mpaka leo, ni moja katika ya mafanikio hayo makubwa ya kujivunia. Usalama katika maeneo ya kazi ni kila sehemu, ni kila kazi, na hata kama umejiajiri wewe mwenyewe.
Oktoba 21 mwaka huu, Rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Kikwete alifanya ziara katika eneo la mradi huo na kuweka jiwe la msingi tayari kwa kuanza maandalizi ya uchimbaji wa madini ya urani. Na leo hii mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Mantra Tanzania Bwana Fredrick Kimbodia anasema jambo la kujivunia ni kuendelea kuwa na uthabiti wa usalama wa wafanyakazi kazini.
Na dhamira yetu ni kuendelea kuwa na rekodi hii, kutokuivunja, tufike masaa milioni 3 na tuendelee, ikiwezekana tufike hata masaa milioni 4 bila kuwa na ajali yoyote ya kumfanya mfanyakazi ashindwe kutekeleza majukumu yake.
Wafanyakazi wenyewe wanasema kutimiza masaa milioni 2 ya kazi bila kupata majeruhi si jambo jepesi. Hivyo makampuni mengine hapa Tanzania yanapaswa kuiga mfano huo na kuweka mazingira rafiki na salama kwa wafanyakazi wao.
Hili jambo sio rahisi kama unavyosema, na wito wetu kwa makampuni mengine ni kujaribu kutoa elimu ya masuala ya kiusalama kwa wafanyakazi.
Makampuni mengine cha kujifunza kikubwa ni kwamba usalama unaanzia kwako, sio ukiwa kazini tu, ukiwa nyumbani, ukiwa kwenye jamii, unaanza na usalama kwanza.
Nikiripoti kutoka Namtumbo mkoani Ruvuma, ni mimi Emmanuel Msigwa wa Azam TV.